Sisi ambao tuna ama tuko karibu na Sugu, mosi tulimfahamu mama yake kupitia Sugu, kwa sababu ni aina ya mama ambaye alikuwa karibu sana na mtoto wake na alishiriki kulia naye na kucheka naye katika raha na katika shida. Kwa sisi ambao tunafanya siasa za mageuzi ambazo zina mateso na maumivu makubwa, kuna watu wetu wa karibu ambao siku zote tunapopata matatizo ndio wanakuwa wa kwanza kutukimbilia, na mara nyingi sana huwa ni wazazi wa kike. Sasa unapompoteza mzazi wa kike ni kwamba umepoteza ubavu mmoja ambao kwa shida kubwa zaidi ambazo tunazitegemea huko mbele zitakuja, inakuwa ni swala zito na gumu sana kukubaliana nalo. Lakini pili, mimi nafahamu kwamba mamake Sugu alikuwa pia ni rafiki. Kwa hiyo rafiki na mzazi amepotea, amepoteza vitu viwili vikubwa. Lakini tatu, sisi tunafahamu kwamba kama ambavyo Sugu amesema mwenyewe, ugonjwa wa mamake Sugu ni kweli alikuwa na pressure kama ambavyo wengi tuna pressure, lakini attack kubwa zilianza kutokea baada ya mtoto wake kufungwa, na akijua kama ambavyo sisi wengine tunajua kwamba ukifungwa ukiwa umefanya kosa utaenda ndani, utakaa kwa amani na ndugu zako nje watakaa kwa amani. Lakini ukifungwa ukijua kabisa umefungwa kwa kuonewa, inasononesha wewe binafsi, lakini zaidi waliokuwa nje, kwa sababu waliokuwa nje hawajui kinachoendelea ndani. Kwa kifo cha mama yake Sugu tunajua kwamba kifo kinapangwa na Mungu, lakini vile vile ni ukweli usiopingika kwamba binadamu na wao kuna kipindi wana nafasi yao katika kuharakisha kifo. Na mama yake Sugu pamoja na kwamba alikuwa na pressure, lakini figo zilikufa baada ya watawala kumfunga mtoto wake kwa kifungo ambacho hakuna popote kisheria ni halali. Kwa hiyo labda mama ameondoka, hawa watawala watapata faraja, lakini mimi naamini hakuna dhambi unayoifanya kwenye dunia hii ukabaki salama. Utajipa matumaini tu leo, lakini lazima ipo siku hiyo dhambi uliyoifanya itakuja kukurudia na itakumaliza.